Mabaya.
Kwa nini?
Mimi unajua sifurahi, yani kwamba scoreboard isome, yani hawa sawa na Madunduka. Mimi leo imeniuma sana. Leo imeniuma sana. Yani hawa kuwa sawa na Madunduka 5-1. Alafu timu ndogo kama hiyo kutoka Njombe ambayo kumbe ni walima viazi imepata za ndani. Walima viazi kweli wanakuja kutufunga goli hata moja. Hapo sasa hivi nishapigiwa simu Njombe kule wanafanya sherehe ya kuipokea timu kwa kuifunga Yanga goli moja. Imagine. Mimi sijafurahishwa kabisa. Kiwango kibovu sana.
Sherehe huko Njombe.
Wameandaa sherehe kwa ajili ya kuifunga Yanga goli moja. Yaani Madunduka tumepiga 5-1. Hawa Njombe 5-1. Matokeo mabovu sana kwa kutokea kwenye historia ya timu yetu ya Yanga. Sasa wewe utafunga 5 vipi? Hao itakiwa tuwapige 30, Mzize apige 25. Umeona eh? Kiatu cha mfungaji bora FA lazima tungekuwa tunachukua hapa. Sasa unafunga 5-1 sana Madunduka. Ah, mimi wameniaibisha sana.
Lakini mnaendelea na safari bana ya FA nyewe kama bingwa mtetezi, mmeanza na kipigo cha goli 5.
Siku zote mtoto mdogo lazima umkemee mapema. Wakisha kuzoea hao ndo baadaye tena unakuja kukuta wamesha kutoa. Kwa mimi ndo maana nasema hivi, kocha jiangalie, hatujafurahia kabisa na ninachoomba ujiulize. 5-1 kuwafunga hawa Njombe sawa na Madunduka, sijafurahi kabisa. Wakajiuliza wamekosea wapi. Leo ndio maana nakwambia nimepigiwa simu kutoka Njombe, wanawaza sasa hivi kwamba wanaandalia sherehe kupata goli moja kwa Yanga. Kweli? Sijapenda kabisa.
Kipi hasa pengine kimewakosti pale mpaka mkaruhusu goli? Pengine mna misi dakika mishale au mistake tu ndogo?
Hapana, unajua sisi Yanga tukishafunga goli moja, mbili, tatu tunalizika. Tofauti na wenzetu Simba. Simba kufunga 7 anataka kupiga hata 20. Yaani leo tulikuwa tunapiga hata 30. Mzize anapiga 25, yule Mkude kashapiga moja, yule mwingine kashapiga moja, tumemaliza. Sasa unafunga 5-1.
Lakini kikosi si ulikiona Meida?
Sijapenda bwana.
Kwa Meida unaondoka nyumbani kinyonge.
Ah, mimi yani hii 5-1 ni kama nimefungwa mimi. Usiku mwema.
Utambulisho vipi wa Joseph Guede, shambuliaji wanaliita?
Hapo ndo penyewe sasa. Yule anafunga mpaka maombi ya kuombea wale ambao wanaenda kukanyaga mafuta wapewe sijui unaelewa. Yaani yule pale kwa Mwamposa akisema kwamba leo anatambulishwa, yale mafuta anamwaga yeye. Kwa hiyo niseme tu, niombe TFF zile nyavu za taifa au hata wa Chamazi hapa badilishe nyavu. Yule kwenye historia yake ukiachana na yale magoli ambayo anayafunga, pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamechana nyavu nyingi sana kwenye ligi aliyotoka FAR Rabat. Kafunga magoli mengi sana akachana nyavu. Kwa hiyo niseme tu, huyu ni mchezaji ambaye anafunga mpaka akaunti za benki. Umeshanielewa eh? Na vile vile kama watu hawataki, ni mchezaji ambaye anafunga sana wale watu ambao wanajiona timu kubwa. Kwa ndugu zangu Madunduka, jiandaeni.
Bana Mkude leo amefungua rasmi kitabu cha magoli, ametupia kambani, amewatanguliza wananchi.
Ah, unajua Mkude ni mmoja kati ya wachezaji bora sana. Of course Mkude kwa wakati kipindi kile yupo Simba, mimi nilikuwa ni fan wake mkubwa sana. Kwa ni kwamba leo hii kwenye kufunga magoli kama yale ni kitu cha kawaida. Ndio maana nasema sasa hivi kwa tumeleta kocha maalum. Tumeleta kocha maalum kutoka Argentina kwa ajili ya kupiga mashuti. Kwa hiyo hizi nyavu sasa hivi inabidi waziboreshe ili mradi kwamba Dar es Salaam Young Africans wajue kabisa kwamba kiwango cha nyavu 90 ifikishwe 180. Huyu Guede akipiga shuti moja, yani ni hapa na Mbagala rangi tatu. Hapa na Mbagala rangi tatu.
Watu wajiandae.
Wajiandae.
Shukrani sana.
Asante, lakini mimi matokeo yameniuma sana haya. Yaani mimi